I just want to take this moment to tusimame kidogo
Turahaguruka.
tuwakumbuke ndugu zetu wa Genocide Twibuka. Nataka tu just a moment of silence, like 30 minutes, 30 seconds. That's enough. Thank you so much. Murakoze cyane. Okay, and we say never,
Again.
and we say never, never again.
Again.
Okay, thank you so much. To be honest, I'm very, very, very excited to be here, to join my brother here, Kevin Kade. This is a young man, but he's a big star. The future is bright. Kwako wewe brother, I can see your movement. And I'm very, very, very happy again. Imekuwa ni wakati mzuri since nimekuwa niki support movement, kuwa na nyinyi katika kipindi kigumu cha kuomboleza. And I want you to know kwamba nime experience, kwa sababu since I was born nimeanza kuwa mature kidogo. I used to see on the news for the first time in experience Rwanda. So imeni affect kama ilivyo affect nyinyi. This is why I always support you guys and I will keep supporting you guys. And I decided for this opportunity to come here and join my brother on his last night show, kwa sababu tunakwenda kufungua mwaka 2026. And the surprise that I came with is to introduce my first female artist for my label, Kings Music.
Oh, wow. Nice.
I'm introduce msanii wa kike for the first time on my record label, Kings Music Africa. Lakini special kabisa natokea Rwanda. That's the gift, that's the surprise ambayo nimewaletea.
Oh.
Lakini kutakuwa na surprise nyingine baadaye katika show ya usiku ya bwana mkubwa hapa, big star. I know there's a lot of stars here. Some of them I know by the names, lakini some of them I've seen them, their videos. They're doing very good, good job katika kupromote muziki wa East Africa. Pia niko na point ya convince a little bit about our music, East African music. You see, we love, sisi tunapendwa, artists, wanamuziki. We are so powerful, guys. We are very, very powerful. So tunaongelea watu, tunawafurahisha watu, tunawakumbusha watu through our music. You understand? We deliver the message to society through our music. And we express our feelings, their feelings through music. So I have a little point here. You see, I used to listen to Jose Chameleone when I was young. I started music nikiwa mdogo sana, very young. This is why most of you mmekuwa mkinisikiliza and mnasema huyu hazeeki kwa nini? Lakini I started very young wakati nafanya mziki, so it has been very very good moment, lakini nime experience vitu vingi ambavyo brothers and sisters ambao wametutangulia wamekuwa wakivifanya kwa kupatia, wengine wamefanya kwa makosa. So mimi nime experience through it, and if you're going to ask me about the secret, the secret is discipline.
Discipline and the key point kabisa hapa ni I'm using Swahili. I'm using Swahili because we are Swahili. Sisi East African tunazungumza Kiswahili. Na if you're going to sing in Swahili, it's easy to penetrate East African market. Just like Jose Chameleone. Jose Chameleone ameweza kupenetrate East African market kwa sababu hiyo, na hakutokuwa na barriers yoyote. Even if you're going to use Rwandese Swahili, Ugandan Swahili, Congolese Swahili, Kenyan Swahili, lakini tuna understand music, it does not have language barriers, lakini it helps. It helps to penetrate easily na kufikisha, ku deliver your message. So if kama kuna mtu ataweza, kama mtu atajitahidi at least aimbe Kiswahili hata kidogo na mix, just like we mix in English, it helps a lot. Now we are looking for numbers. We are looking for numbers. We need to speak one language. We need to speak one music iweze kwenda mbali so that we can compete with others, because the population is what we need. We need numbers to grow East Africans. If Kade amefanya nyimbo na Alikiba, ameimba Kiswahili, watu wa Tanzania watapenda kusikiza muziki. Hata kama Shafi amefanya muziki, ameimba Swahili kidogo, watu wa Tanzania atawapata wengine wa kusikiza muziki. Even Kenya, they speak Swahili. Atawapata watu kutoka Kenya, they can listen to your music. So your fan base ina grow. You understand? So this is what I'm encouraging you guys to use Swahili as our mainstream. Tufanye hiyo, itatusaidia kuongeza numbers. We can compete na watu wa West, Arabic huko. So hata investors watakuja kuinvest katika Swahili community, Rwanda, Uganda, South Sudan, Congo, Tanzania, kote tutakaribisha investors from outside, even platforms. You understand? So tutakuwa na numbers na music kutoka Kiswahili ambayo inaweza kucompete na music ya watu wengine. We need only numbers that we need. If we come together, tukafanya music na kudeliver muziki wetu kwa kutumia Kiswahili, it's going to be massive, to be honest. All in all, I would love to thank you guys so much, and I would love to introduce my artist ambaye anataka kusema kidogo kwa sababu safari yake ndio inataka kuanza. Inataka kuanza, and I want you guys to give her support ambayo mtaweza kumpa kwa sababu she's very good artist. I've seen her for a long time. Nimeweza kumscout nikiwa Canada. Someone alinisikilizisha mziki wake, nikaona huyu mwanamuziki anatokea Rwanda, Kigali, lakini amezaliwa Gisenyi. So ningependa you guys to kumpokea kama mtoto wenu, kumsupport kama kijana wenu, na she's among of female artists in Rwanda ambao wataweza kuwakilisha this country. Lakini I want her to be recognized as she's an East African artist from Rwanda. Please, welcome.
Please mureke rero twakire umuhanzi.
Okay. Bavandimwe n'inshuti, ku mazina yanjye nitwa Mitima, nkaba naravukiye i Rubavu, nkaba ndi umwe mu bakobwa b'abanyamahirwe batoranyijwe n'umuhanzi ukomeye kuva muri East Africa. Uyu munsi akaba ari umunsi udasanzwe kuri njyewe. Sinzi uko nabivuga kuko birarenze. Bamwe muri mwe baranzi, bazi uburyo nasitaragorinze.
Bazi uburyo rimwe na rimwe nashakaga manager, ariko ku bw'amahirwe Imana yabigize birebire, ibigira binini, ntoranywa n'umuhanzi ukomeye East Africa nzima izi. Man, birarenze, birarenze. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri njyewe, sinzi uko nabibabwira. Gusa icyo nkeneye ni support yanyu nk'umuhanzi wanyu, kuko mfite icyo nshaka, nzakora uko nshoboye mbahe byiza kurusha. Murakoze.
Twamwongera amashyi, ni amahirwe yego, cyane ko abahanzi bakuru be bari hano, basaza be, icyo amarira ye avuze baracyumva kurusha.